Akizungumza katika shule ya upili ya Namgoi, kaunti ya Nandi, baada ya kuzindua madarasa ya mtaala mpya wa CBC, Magoha amesema kuwa serikali imetoa elekezo hilo kwa shule zote ili kukomesha masuala ya ubaguzi wa kidini kote nchini. Hii ni baada ya visa vya kubaguliwa kwa baadhi ya wanafunzi kwa msingi wa kidini kuripotiwa.
We have pronounced ourselves as a government that no child should be removed from school because of wearing a headgear, whether that headgear is a Muslim hijab or a Christian sister's attire or an Akorino turban or a Sikh turban. I am informed that there are still a few schools that are harassing children because of the manner they dress and sometimes discriminating against them.
Matamshi ya Magoha yanajiri siku chache baada ya viongozi wa dini ya Kiislamu kumkashifu Magoha kwa kile walichokitaja kuwa ni ubaguzi wa kidini kutokana na matamshi dhidi ya mwanadada mmoja wiki iliyopita. Na zikiwa zimesalia siku 9 tu kabla ya nchi kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9, Magoha amesema kuwa tayari serikali imetoa takriban bilioni 16.5 kwa kila shule ambazo zitatumika kama vituo vya kupigia kura ili kufanya matayarisho hayo, akiwahakikishia watu wote kuwa kila kitu kitakuwa sawa na wanafunzi watarejea shuleni haraka iwezekanavyo baada ya uchaguzi.
His Excellency the President has already directed me to ensure that the facilities that I have, which will be used for election, are made available. Government already released money to the tune of 16.9 billion to the schools. So every school has some money that they can use for the meantime. Now, in order to allow elections to take place, this is something that must be done. And all the children will be home at the same time. But you know the way I work. With the permission of the government and the cabinet that we have, as soon as what has to be done has been done, we will mobilize and clean the rooms and make sure that the children come back to school as soon as possible.